Haleluya. Nataka tusikilizane kidogo hapo ninapoanza kusema na wewe. Nataka kusema kitu kimoja. Mungu Yesu Kristo wakati anakuja duniani, anakufa msalabani, alikuwa na lengo moja. Na lengo lake kuu alikuwa anataka kurejesha ushirika kati ya Mungu na mwanadamu. Na tufungue pale kwenye Luka, fungua 19:10. 19:10 tusome pale pamoja. Moja mbili tatu twende. Alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichofanya nini? Sasa kwenye mfululizo wa mafundisho yetu tumejifunza kwamba Yesu hakuja kutafuta mtu aliyepotea, bali mahusiano au ama ushirika ulio, sio swala la mahusiano. Mahusiano ni kitu chepesi sana. Nazungumzia ushirika kwa maana ya partnership, kuwa pamoja, kuwa shirika kila kitu. Na Mungu alivyomuumba mwanadamu aliwaumba wewe shirika. Ndio maana kwenye 1:26 Mwanzo 1:26 anazungumza na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Alafu anasema wakatawale. Sawa sawa? Tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Alafu anasema wakatawale. Kwa anatengeneza partner. Kiu ya Mungu ni kutengeneza mshirika, partner. Alafu na dunia hii ilivyoumbwa ilitengenezwa kwa ajili yangu mimi na wewe. Sio kwa ajili ya Mungu, sio kwa malaika, sio kwa ajili ya shetani. Na shetani huyo hata hakuwepo. Sawa sawa? Kwa tulipewa mamlaka sisi juu ya dunia hii. Lakini tuwe watawala hapa, tuwe ndio representative wa Mungu duniani. Alikuwa anatengeneza kitu cha kufanana na yeye kipate kumwabudu. Si mnanielewa ninachosema hapo? Unajua malaika wanaabudu lakini hawatoshelezi ile ibada ambayo Mungu anaitaka kwa sababu hawafanani na Mungu. Hawafanani na Mungu. Sisi ndio tunafanana na Mungu. Unajua malaika waliumbwa, sisi tumezaliwa. Si mnaelewa ninachosema hapo? Malaika ni viumbe walioumbwa, sisi ni wazawa. So difference ni kubwa sana. Tofauti ni kubwa sana. Sasa nachotaka tuende nacho pamoja hapa ni kwamba ili uingie kwenye ushirika, na ndani ya huu ushirika, ili uingie kwenye ushirika lazima kuwe na kufanana. Lakini ndani ya huu ushirika ndiko kwenye ushindi. Hakuna maisha ya ushindi nje ya ushirika na Mungu. Narudia, hakuna maisha ya ushindi nje ya ushirika na Mungu. Haijalishi unaomba namna gani, haijalishi una mifungo mingapi. Wewe funga siku zako 40 ngapi, shetani hata hali. Kwa hiyo utishi Mungu wala chochote kwa kufunga. Kinachojalisha chenye nguvu ni jinsi gani unajenga ushirika wako na Mungu. Sina elewa ninachosema hapa. Unavyojenga ushirika na Mungu ndicho kinachokupa nguvu. Unakuwa partner. Anashiriki mambo yako yote, unashiriki mambo yake yote. Kwa mambo yako yanakuwa ya kwake na mambo yake yanakuwa ya kwako. Sasa mnakuwa partners, washirika. Hatuzungumzii washirika kwamba wewe ni mshirika wa kanisa gani. No, hatumaanishi hicho. Nazungumzia ile partnership ya Mungu na mimi, Mungu na wewe. Na Mungu anataka tukue kwenye hicho. Sasa moja ya mambo ambayo yanarejesha huu ushirika, yanatufanya tuwe kwenye ushirika na Mungu, ni kitu kinaitwa utakatifu. Holiness. Sawa sawa? Sasa Jumapili iliyopita tuliangalia mara nyingi hata kuna watu, hata kuna especially vijana, ukimwambia habari ya kuokoka anaambia hiyo kuokoka kazi ngumu sana, kwa sababu jinsi utakatifu ulivyotafasiriwa sio maana yake ambayo ni halisi kwenye Biblia. Biblia inavyozungumzia utakatifu ni kitu tofauti na wanadamu wanavyotafasiri. Utakatifu kwa maana ya watu wanavyotafasiri, wanatafasiri habari ya kuwa msafi bila kosa. Msafi, yani huna kosa. Na ukiwa kwenye mwili huu huwezi kuacha kukosea. Sisemi kwamba, yani nazungumzia kukosea ile ambayo Biblia imetamka kwamba mtu wa kwenu akighafilika, akikosea kwa kughafilika katika jambo lolote, ninyi mlio wa rohoni mrejesheni kwa roho ya nini? Ya upole. Kwa hiyo inamaanisha Biblia inajua, inatambua na Mungu anajua kwamba ukiwa kwenye mwili utakosea. Kuna mahali utakosea. Sasa ngoja niseme hiki labda tena, niliwahi kukisema, ngoja niseme. Nani anakubaliana mimi kwamba Yesu aliwahi kukosea? Yesu aliwahi kufanya kosa? Kwa sababu akiwa kwenye mwili hata yeye aliomba maombi ambayo hata hayakuwa ya maana. Yale maombi ya Getsemane kwamba uniepushe na kikombe hiki.
Ndio maana somo pale utaona Mungu akujibu. Mbingu ilikuwa kimya juu ya hilo ombi, kwa sababu sio ombi la maana. Wewe tangu anatoka huko anafuata kazi gani hapa duniani? Alafu Mungu anamrudishaje sasa? Impossible. Impossible. Lakini the only thing Yesu alikuwa anakiona ni kwamba kitu naenda kukabiliana nacho bila Mungu kitanishinda. Bila uwepo wa Mungu kitanishinda. That's why tunahitaji uwepo wake kila siku. Hatuhitaji kutafuta uwepo wa Mungu kwa kipindi fulani kwamba Baba uwepo wako ushuke ushuke. Eti shusha uwepo. No, kuna wakati unakuwa haupo, wakati tunaushusha, huo pia ni uongo. Sema mnanielewa? Uwepo wa Mungu ni permanent ndani ya muamini. Narudia tena, uwepo wa Mungu ni permanent ndani ya muamini. Naona hamtaki kabisa leo. Hallelujah. So niliwahi kusema kwamba hatui watakatifu, na narudia kusema tena, hatui watakatifu kwa sababu tumeacha dhambi. Yaani kwa sababu tunajitenga na dhambi tuwe watakatifu. No, tunakuwa watakatifu kwa sababu mtakatifu anakaa ndani yetu. Mungu aliye mtakatifu anapokaa ndani yako, anakufanya kuwa mtakatifu. Utakatifu ni jambo la kufanyika na ni mchakato, haliendi kwa siku moja mbili, lazima ulifanyie kazi mpaka ukamilifu, kwa sababu ni kitu unakikulia, kinaumbika kutoka ndani yako. Na bila utakatifu hauwezi kuwa kwenye ushirika mkamilifu na Mungu, haiwezekani. Na unajua Mungu wakati anamuumba Adam alikuwa mkamilifu, Adam alikuwa mtakatifu. Sawa sawa? Adam alikuwa mtakatifu. Na kwa sababu alikuwa mtakatifu, kilichosababisha awe mtakatifu ni utii wa kweli yake. Kila alichosema Mungu Adamu alitii. Siku alipokengeuka kutii alichokisema Mungu, utakatifu uliondoka. Hakuwa mtakatifu tena. Sina eleweka ninachokisema hapa? Naeleweka ninachokisema hapa? Siku alipokengeuka akala tunda ambalo Mungu amesema usile, utakatifu ukayeyuka. Na utakatifu ulipoyeyuka, ushirika ukafa. Utakatifu ukiyeyuka, ushirika umekufa. Kwa hiyo hata uombe namna gani, hata ujitakase na maombi namna gani, no. No, no, watch here. Hebu tuangalie waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka 16. Twende. Aha. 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 Tutakuwa watakatifu kwa kuwa yeye ni. Kwa hiyo tunakuwa watakatifu kwa sababu Mungu tunaimbeba ndani ni. Come on, let's go together here. Tuelewane kwanza. Tunakuwa watakatifu kwa sababu yeye ni. Kwa hiyo tuwe watakatifu kama yeye alivyo. Kwa hiyo kwa hiyo yeye ni mtakatifu. Yeye Mungu ni mtakatifu. Kwa anasema na sisi tuwe watakatifu. Aliyetuita sisi, tulioitwa tuwe watu wa namna gani? Watakatifu. Now, mara nyingi kwa sababu hapa anatafuta tufanane. Ndio maana akasema naomba na wafanya wa sura na mfano wangu. Tulipoipoteza sasa hii anairejesha kuwa kama yeye tena. Tunarudishwa kuwa kama yeye tena. Na anasema kwa sababu aliyewaita ni mtakatifu. Kwa sababu mimi ni mtakatifu na nyinyi kwenu watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. So God is holy. Mungu ni mtakatifu. Na sisi tulioitwa nao lazima tuwe watakatifu. Na kama tutakuwa kwenye fellowship lazima uwe mtakatifu. Na kuna kitu hapa nataka nikuongezee kabla sijaenda mbele kidogo. Mara nyingi hatupokei vile ambavyo tumekusudiwa na Mungu sababu hatujawa watakatifu. Kwa hiyo unaweza kujua utakatifu is everything. So umeelewa? Sasa ndio shida inakuja hapa. Lakini ukisoma maandiko shida inaanzia hapa. Ukisoma maandiko kwa mfano, tuangalie mfano wa Efeso sura ya 5, fungua. Wa Efeso sura ya 5 twende mstari wa 25 mpaka 27. 1 2 3 twende. Sasa anaposema lisilo na ila wala kunyanzi, anamaanisha lisilo na mapungufu kama Mungu asivyokuwa na mapungufu. Hamaanishi kwamba limeondolewa kwa sababu ya kuondolewa dhambi. Dhambi ni kitu kwa Mungu. Ngoja niwaambieni sasa leo kitu kimoja. Kwa habari ya kuondoka dhambi kwa Mungu sio kitu cha shida. Sio kitu cha kushughulika nacho.
Kwa Mungu sio kitu cha kushughulisha. Yaani hiyo haimshughulishi. Kifo cha msalaba kilimaliza kila kitu. Kwa kile kifo dhambi haiwezi kushinda tena. Si mnanielewa? Kwa kile kifo dhambi haiwezi kushinda tena. Kwa sababu dhambi maana yake ni lile deni tulikuwa tunadaiwa. Sawa sawa? Sasa amelipa kwa gharama kubwa kupitiliza dhambi yenyewe. Imefunikwa isionekane tena. Kwa hiyo unapompokea Yesu ile dhambi inakuwa imeshafutwa. Dhambi sio hii mnayozungumzia. Watu wengi sana wanazungumzia, si watu wamesema uongo, si wamezini, wamefanya nini hapo, si wamefanyana vitu gani hapo. Wanasema hii ndio dhambi. Hayo ni matunda, ni vile vitunda vya dhambi. Dhambi yenyewe ni kitu very strong. Kinakaa ndani, kinazalisha, ni kama generator, ina generate vitu. Sasa Mungu anadili na ile generator, hadili na ile matokeo. Si mnanielewa? Kwa ndio maana unapookoka, hata kama bado kuna vitu vinaonekana kwa nje vya kijingajinga, hatukuiti mwenye dhambi tena, kwa sababu ile dhambi imeshashughulikiwa. Si nimeeleweka ninachosema hapa? Ile dhambi imefanya nini? Imeshughulikiwa. Sasa hapa anajiletea kanisa. Sasa kwa andiko hili utasikia acha dhambi uwe mtakatifu. Na mahubiri haya ni very common. Ndio maana ni ngumu sana kutumbukiza kitu kipya, sababu ngome imeshaumbika. Kama Mungu amesema kuweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kwa hiyo Mungu ni mtakatifu, alafu mimi natakiwa kuwa mtakatifu kama yeye. Sasa unajiuliza, kwani Mungu yeye aliacha dhambi gani awe mtakatifu? Kuna dhambi gani Mungu alikuwa nayo ambayo aliiacha akafanyika kuwa mtakatifu? Kwa hiyo unagundua kwamba Mungu sio kwamba aliacha dhambi, bali utakatifu ni asili ya Mungu. Sema mnanielewa? Ni asili ya nani? Ni asili ya Mungu. Kwa hiyo kwa maana nyingine anaposema kuweni watakatifu kama nilivyo mtakatifu, anamaanisha tuivae asili yake. Na sisi tuwe kama yeye, tunaivaa asili. Sasa kuna njia za kuvaa ile asili. Ndio maana tunasisitiza habari ya kuliishi neno la Kristo. Kulivaa neno la Kristo, kulichukua neno la Kristo. Unapozidi kuliingiza neno la Kristo na kuliishi, unaivaa asili ya Mungu. Na tabia za kiungu zinaanza kujidhihirisha kwa sababu unaibeba asili ya Mungu ndani yako. Yanakuelewa haya? Naelewa ninachosema hapa? Sasa haiwezekani ukafikiri utakuwa kama unavyofikiri kuwa kama hujaamua kuwa mtakatifu. Impossible. Haiwezekani. Kwa sababu kuna package ambayo ipo kubwa ambayo Mungu ametuandalia ambayo inaambatana na wokovu wetu. Sasa watu wengi sana wanabaki kuiomba kwenye maombi. Hawawezi kuipata hicho. Huwezi kupata kitu hicho kupitia maombi. Hiki kitu kinapitia mtindo wa maisha, unaliishi neno la Kristo. Sasa tunapozungumzia neno la Kristo, sio habari ya shortcut. Utakatifu hauji si ni kupakia mafuta uwe mtakatifu, never. Si ni kumwagie maji gani? Hakuna. Utakatifu unakuja kupitia Kristo mwenyewe ndani yako. Na Kristo anaingia kupitia neno. Hapa nimeeleweka? Nasema naeleweka? Utakatifu unapatikana kupitia Kristo mwenyewe, na Kristo ndio neno. Sasa huwezi kuwa kwenye full fellowship na Kristo alafu kama sio mtakatifu. Na nimekuambia utii huleta utakatifu. Bila utii huwezi, unapoitii kweli ya Kristo unakuwa mtakatifu. Na utakatifu unakuingiza kwenye fellowship na Kristo, unakuwa partner wa Mungu. Ndio maana unaweza ukawa kiumbe cha tofauti kabisa na wanadamu wengine ukiamua. Unaweza ukaamua kabisa kupitia kweli ya Kristo hiyo hapo. Si anakuelea haya? Nasema yanakuelea haya. Utakatifu umetafasiriwa mambo mengi sana. Wengine wametuambia tujitenge na wenye dhambi tuwe watakatifu. Lakini Yesu anajibu, ukisoma kwa mfano Yesu anapozungumza kwenye Yohana sura 17, Yohana sura 17 anapozungumzia habari ya anapotuombea maombi ya mwisho, anamwambia Mungu, siwaombi waondoe duniani, siombi kwamba watoe duniani, bali walinde na yule mwovu, watakase na ile kweli. Sawa sawa, neno lako ndiyo kweli, si ndio? Anamwambia neno lako ndiyo kweli. Ile kweli ndani yetu Ile habari ya kutakaswa. Kutakaswa, neno kutakaswa. Now here we come. Neno kutakaswa limetumika mahala pengi. Kutakaswa, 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 si ndio? Alisafisha, alitakasa. Hili neno maana yake ni kukamilishwa. Maana yake ni kutengenezwa kuwa kama yeye, kwa sababu kuondoa yale mapungufu ulionayo, kuondoa ule mapungufu ulionayo, uwe kama Mungu. Utakatifu maana yake sasa ni ukamilifu. Unaweza kuuliza utakatifu ni nini? Utakatifu ni ukamilifu, kuwa perfect. Una msemo unasema, utasikia unasema no one is perfect. Huo ni msemo wa Kiswahili tu, wa Waswahili na Wazungu, wa wanadamu au wababaishaji. No one is perfect kwa maana mtu anataka alinde makosa, lakini in God we become perfect. Kwa hali ya kawaida you can't be perfect. Kwa maisha ya kawaida huwezi kuwa perfect, lakini ndani ya Kristo tunakuwa perfect. Mathayo sura ya 5 mstari wa 48 anasema, therefore you shall be perfect just as your Father in heaven is perfect. You shall be perfect as your heavenly Father is perfect. Kwa anasema mtakuwa wakamilifu kama Mungu alivyo namna gani? Mkamilifu. Kwa maana na kuna anasema mtakuwa watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Sio, mnanielewa? Tunaelewa tunachokisema hapa? Na ukamilifu unaosemwa hapa ni ile jinsi ile Mungu alivyo. Mungu ni mkamilifu. Mungu ni mkamilifu. Inaposema Mungu ni mkamilifu haizungumzii makosa. Inazungumzia uweza wa Mungu, inazungumzia nguvu ya Mungu, inazungumzia mamlaka alionayo, inazungumzia utoshelevu alionao. Kama Mungu ni muweza wa yote, na wewe unakuwa muweza wa nini? Kwa sababu maandiko, hebu turudi kwenye maandiko. Maandiko yanasema hakuna lisilowezekana kwake afanye nini? Na huko anasema hakuna lisiloshindikana kwa nani? Kwa Mungu. Kwa Mungu anaweza yote, na Biblia imetuonyesha na sisi tunaweza yote. Huo ndio ukamilifu, huo ndio utakatifu unaozungumzwa. That's the meaning of holiness. Kwamba nimesema kitu cha ajabu. Mbona kama mnisikilize hapa? Watu wanawaza. Tatizo ni kuwaza. Wewe usiwaze, wewe nisikilize. Hata ukiwaza huwezi kuwazua hii. Maandiko si unayo hapo? Anasema hivi, yote hakuna lisilowezekana kwa nani? Kwa Mungu, si ndio? Kwa Mungu, si ndio? Yote, alafu anasema yote yawezekana kwake. Okay. Tofauti ya haya maandiko mawili ni nini? Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Andiko linasema. Ni Biblia, si ndio? Lingine linasema yote yawezekana kwake. Haya, tofauti ni nini? Kwa inaonyesha huyu aaminie ni mkamilifu kama Mungu alivyo mkamilifu. Kwa hiyo huyu anaweza kama Mungu anavyoweza. Kwa tusikubali akili yetu ikatuweka mahala kwamba si hatuwezi, wakati Mungu amesema mnaweza. Sasa tatizo ni ile akili ambayo haijafanywa upya, haijaongoka, inakataa. Inasema mimi ni mwanadamu. Yes, mwanadamu lakini wa tofauti. Mwanadamu lakini wa tofauti. Sema okay. Maandiko yanasemaje wa Filipi 4:13? Anasema ninayaweza yote katika yeye anitiaye. Hebu sema hilo neno. Sema tena. Sasa hii inakuwa rahisi kukubalika kwa sababu imeonekana kuna mtu mwingine anakutia nguvu. Kwamba yeye natiwa nguvu hivi hivi mwenyewe siwezi. Sema ninaweza. Sema tena. Wangapi wanasema wanaweza? Nani anasema bado mimi bado, mimi bado kweli? Tumishi, mimi bado. Mwanadamu, nyosha. Sasa tatizo ni tafasiri tu. Tatizo ni tafasiri. Mungu ametutaja kuwa wakamilifu kama yeye alivyo mkamilifu. Tumeitwa kuwa wakamilifu, tumeitwa kuwa watakatifu. Kama haiwezekani, then Mungu anaweza nini sasa? Kama hawezi kutufanya kuwa hivyo, anaweza nini sasa? Ndio maana na watch. Mungu, niliwahi kusema mara kadha hapa kwamba Mungu hapigani vita ya mtu. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Mungu hakupigani vita. Vita ni ya kwako kwa sababu unaiweza. Kwa sababu unafanya nini? Unaiweza. Ndio maana kama Mungu amebeba nguvu ya uumbaji, ile nguvu ya uumbaji okay, here is the question. Anasema kwamba alikuja kupatanisha ulimwengu na nani? Na Mungu, si ndio? Alafu akasema akaacha ile huduma ya upatanisho kwetu.
Kwa hiyo sisi tunakuwa wapatanishi kama yeye alivyokuwa. Kwa nini tuweze kuwa wapatanishi kama hatuwezi kuwa kama yeye? Tunaweza kuwa wapatanishi wa ulimwengu na yeye kwa sababu tunaweza kuwa kama yeye. Tunaweza kuwa kama alivyo. Na amesema ninyi kuweni kama nilivyo. Kwa tunakulia kuwa hivyo. Hebu fungua Waefeso sura ya 4 pale mstari wa 13 mpaka 15. Let's go there. Sasa ngoja niwaulize kabla mjafungua. Hebu niangalieni kwanza, niangalieni. Okay. Tumeshafundishwa utakatifu, tumeshasikia utakatifu everywhere. Sasa nikuulize utakatifu ni nini basi? Wewe ambaye unakataa hii, utakatifu ni nini? Anasema usafi, usafi wa nini? Eti, usafi wa nini sasa? Usafi wa kitu gani? Eh? Usafi wa kitu gani? Ndio maana Yesu alipokuja duniani hakukuwa na mtakatifu hata huyu. Hata mmoja. Akaanza kuwatengeneza watu kuwa watakatifu, kuwa wakamilifu kama yeye. Kwa hiyo akajizalisha. Akachukua wale wanafunzi akaanza kujichukua, anajiweka na neno, anajitengeneza, anawatengeneza kuwa kama yeye. Alivyoona wamefika kwenye level nzuri, akaleta Roho Mtakatifu akakamilika, akaondoka na wakaweza kama yeye. Wakaweza kama alivyoweza. Kitu ambacho na wewe unasema ninaweza hata mimi. Sasa ni kujiweka kwenye level ambayo Mungu, unajua Mungu anavyotutazama na sisi tunavyojitazama ni vitu viwili tofauti. Tungeweza kumwomba Mungu akatusaidia kitu kimoja, tujione kama anavyotuona, then we are, sisi ni washindi na zaidi ya washindi. Haleluya. Nasema na mtu ndani hapa. Nasema na mtu hapa ndani. Muulize jirani yako anakuelewa haya. Sasa ndio maana watu wametafasiri vibaya, wanachukua black currant juice, wanaiombea kwamba ni damu ya Yesu, wanaiweka kwenye ndoo ya wanamimina kwenye ndoo ya maji, wanaoga yale maji thinking kwamba wanajitakasa na damu ya Yesu. Damu ya Yesu haifanyi kazi kwa ujinga namna hiyo. Damu ya Yesu inafanya kazi kupitia neno lake, kwa sababu Yesu ni neno, sawa sawa, na neno ndio Kristo mwenyewe, si ndio? Kwa hiyo unapomchukua neno unamchukua Yesu, na damu iko ndani ya Yesu. Simple arithmetic. Si mnaelewa ninachosema hapo? Ha? Nasema sawa. Kwa kama hauukulii utakatifu, then umeukataa ushirika na Mungu. Barikiwa sana. Hauwezi kupiga kelele kila siku Mungu, ingia kwenye ushirika na yeye. Na kitu pekee kinakuingiza ni utakatifu. Unakuwa kama yeye, mnafanana. Hata Waswahili wanamsema, mbona unajulikana tu? Wanasema ndege wafananao ndio warukao pamoja. Wewe unataka kuruka naye wakati hamfanani, utadondoka tu. Yanakuelewa? Nasema yanakuelewa. Tuko sawa wapendwa? Ndio maana unakuta mara nyingi neno alifundishwi neno kama neno. Tumekazana na vitu ambavyo havitusaidii. Tumekazana na nywele za kina mama, tumekazana na mavazi ya wanawake. Sifa. Mimi I'm sure mtu yeyote akimbeba Kristo, neno la Kristo ikiwa ndani yake, hekima ya Mungu inazaliwa ndani yake. Bila hekima ya Mungu utaweka tu sheria ambazo haziwezi kubebwa. Kwa sababu nikikufanya uvae hapa vizuri kwa heshima, nyumbani sikai na wewe, mtaani sikai na wewe. Kwa sababu Kristo akiwa ndani yako unakuwa vile vile mtaani na kanisani na nyumbani. Kunakuwa na uniformity ya maisha yako. Yaani ndivyo ulivyo. Sio maisha ya kujitengeneza tengeneza, no. Inakuwa ni natural, natural life. Nasema na mtu hapa. Tuende kwenye Waefeso sasa. Waefeso, mbona ufungue? Waefeso, fungua. Sura ya ngapi nimesema? Mstari wa 13 mpaka 15. Unaweza kusoma mstari wa 13? Sasa sikiza anavyosema mstari wa 13. Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kuwa na kumfahamu sana mwana wa nani? Wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu. Hata kuwa mtu mkamilifu, kwamba tuwe watu wakamilifu. Hata kuwa watakatifu. Sawa sawa? Hata kuwa mtu mkamilifu. Na anasema maneno haya, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu. Umetimia, umekamilika kama Kristo alivyokuwa. Kama alivyo. Yaani uwe kama alivyo. Na anasema hii sio mbinguni. Hii ni hapa hapa.
Katika mwili huu. Hazungumzii siku ya kufika mbinguni. Sasa mlokole hapa anakupeleka mbinguni. Mbinguni hakuna haya maisha. Sio, umenielewa? Usijidanganye kwamba haya maisha ni ya mbinguni. Hii Biblia inaandika maisha ya hapa, ya mbinguni hayajasemwa sana humu, sababu tutayakutaga huko huko. Sio, umenielewa? Wewe ya mbinguni, wewe umeona mbingu sana humu? Hamna. Watu takazana tu mbinguni mbinguni, lakini Biblia hata haisemi. Imenyamaza na kuambia ukiishi maisha haya mbinguni ni given, utaenda tu. Sasa ya kule utayakuta. Unajua sawa sana mtoto akiwa tumboni. Mtoto akiwa tumboni, ukiona mama wajawazito wale. Mtoto akiwa tumboni anajua ndio mwisho wa maisha yake. Kuna watoto wawili walikuwa tumboni mapacha, siku moja wakabishana. Mmoja anamwambia unajua baadaye tutatoka hapa tutaenda sehemu inaitwa duniani. Akaambia acha wewe, tukitoka hapa ndio mwisho wa maisha. Sasa hamna, kuna maisha huko duniani. Na bahati mbaya wakitoka huwa hawajui kwa maisha yatoka. Na watu ukifa huwezi kujua umekufa. Utajuaje sasa? Kwani unafikiri watu wakifa wanajua wamekufa? Wao wameingia kwenye maisha mengine, wanaona ni maisha tu. Kama vile ulivyotoka tumboni huko hapa, hata hujui tumboni ulikuwaje. Ndivyo ilivyo kifo. Hata mtoto anapozaliwa duniani kule tumboni huwa amekufa. Yaani kule tumboni ni kifo kimetokea. Sasa ametoka. Mnanielewa lakini ninachowaambia? Wao kuna maisha kule. Ndio maana wakina nyie mimi si unasikia kwa kicheza au umesahau? Wanachezaga kabisa, yaani kule ni maisha. Ana ulimwengu wake kule. Anaishi, amefika. Siku akitoka wale wapo wengine wa tumboni wana kapotea. Nao wanalia kule. Hii kaenda, hatujui kaelekea wapi. Kama unavyoondoka hapa duniani, hatujui unaelekea wapi mwenyewe. Ndio kuisha hivyo. Sio kwamba ndio mwisho, maisha yapo sasa huko. Na nakuelewa hapo. Na unajua unavyozidi kufa unavyozidi kufa ndivyo unavyozaliwa. Sawa sawa? Na unavyozidi kufa unapozaliwa unaishi maisha marefu zaidi. Tumboni kule unaonekana umeishi tunasemaga miezi 9. Si ndio tunasema hivyo? Ukija duniani miaka 90, mia ngapi, si ndio? Huko sasa baada ya hapa ndio balaa. Imekuingia kwenye akili. Nikutafakarisha kidogo. Hii unajua watu wenye akili ndio shida hii. Hii ni akili tu ya kawaida, sio kiroho. Hii si unaelewa tu. Haleluya, hii imeelewa kushinda utakatifu. Okay, tuendelee kwenye Waefeso hapa. Na anasema, sikiliza anavyosema. Very serious. Anasema hata na ngoja nianze mstari 13. Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kuwa na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Mstari wa 14 anasema na tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za kudanganya, za udanganyifu. Mstari wa 15 anasema lakini tushike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote. Tumfikie nani? Tumfikie yeye katika mangapi? Yeye aliye kichwa Kristo, tumfikie yeye. Sasa hebu angalia hapa, kama unakataa habari ya ukamilifu, hapa tunamfikia kwenye kitu gani? Kwa maana nyingine, ufike kwenye level ya mfanano na Kristo katika kila jambo. Naelewa ninachokisema hapa? Tumfikie katika kimo chake, jinsi alivyo Kristo na sisi tuwe hivyo hivyo. Sasa ukisoma habari za Yesu duniani, unaona alivyotembea kwa ukamilifu, kwa uweza, kwa mamlaka, kwa nguvu, kwa ushindi. Hayo ndiyo maisha yetu. Yeye alikuwa na set standard ya kanisa liwe namna gani, kwamba kanisa ndio mtu akiitwa Mkristo ndio anakuwa namna hii. Ndio alikuwa anakifanya Yesu Kristo duniani. Sawa sawa? Na huo ndio unaitwa alikuwa mtakatifu, alikuwa mkamilifu, alikuwa anaweza yote, alikuwa na uwezo juu ya mambo yote. Sasa kuna mtu ananiuliza, Yesu Mungu ni omnipresent, yuko mahali pote wakati wote. Sasa mimi naweza kuwa mahali pote wakati wote? Let me give you a story. Niliwahi kuambia mara kadhaa hapa. Na hapa moja hii. Mimi nilikuwa nimelala nyumbani kwangu siku moja. Sawa sawa? Nimelala tu nyumbani kwangu. Lakini Mungu katika roho akanichukua, akanipeleka kwenye kikao kilichokuwa kinapanga kuniua mimi. Nilishawaambia hii kitu. Si ndio? Akanipeleka kwenye kikao ambacho kinapanga kuniua. So niko nyumbani lakini niko kwenye kikao pia. Omnipresent. Kwani shida iko wapi?
Niko kwenye kikao na nilivyoamka asubuhi nikawafuata moja kwa moja, nikawaeleza yote waliozungumza, wakachanganyikiwa na akakimbia akahama hapa. Nilimueleza ABC, kwa nini mnataka kuniua? Kwa nini mnatuma fulani aje niue? Wanataka kunikata na jambia. Wameniroga, uchawi umeshindwa, majini yameshindwa, everything imefail. Sasa wanatuma vijana waje wanikate jambia. Nikamwambia yule kijana nimemtuma ni mdogo sana, njoo wewe. Njoo wewe uso kwa uso na mimi. Mungu, inawezekana. Sema inawezekana. Sema sasa, kwa sababu akili yako haitaki, Mungu hawezi kufanya kitu ambacho akili yako haitaki. Haiwezekani. Ndio maana inahitajika akili yako ikubaliane na anachokisema Mungu, alafu mambo yatokee. Sema amina. Yanakuelewa haya? Sema mimi ni mkamilifu kama Mungu alivyo mkamilifu. Sema tena. Aha. Sema tena kwa kumaanisha. Aha. Sema tena. Aha. Sema kwa nguvu kwa kumaanisha. Aha. Hebu sema nisikie. Sema angesikie. Sababu inatakiwa uweze wewe, sio kila siku ubebwe. Mungu hataki ubebwe kila siku kwenye nepi, kila siku kwenye baby show, kila siku usaidiwe, kila siku niwekee mkono jamani. Tamka neno. Unayo wewe ya kusema. Unatakiwa yatoke ndani yako, mamlaka itoke ndani yako. Usitumie mamlaka ya mtu mwingine. Sawa sawa? Ndio maana nasema usiwe tena mtoto mdogo mchanga wa kutupwa huku na kuna. Usitumie mamlaka ya mwingine, uweza wa mwingine, uweza uwe nao wewe. Sema ninao mimi. Ndio maana mazingira yako yanatakiwa yatawale kwa ukisema yana respond positively. Ukisema yanaitikia. Ukisema yanaitikia. Sio swala la kubabaika, no, unasema yanaitikia. Sema juu ya biashara zako, sema juu ya kazi yako, sema juu ya afya yako, sema, unaisema, unasema na mambo yanatokea kwa sababu uweza wa kimungu unakaa ndani yako. Wangapi wanaamini ile andiko? Mnajua andiko gani sasa? Sijasema. Kuna andiko ambalo nataka kusema. Mmenyosha bila andiko vipi? Naona mmeanza kukolea sasa. Wameanza kukolea sasa. Very good. Kuna andiko linasema hivi, nafikiri Luka 10:19. Anasema nimewapa uweza au nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nguvu ngapi? Za nani? Come on, come here now. Let's come. Come on now, come on. Amesema nimewapa nini? Nimewapa nini? Amri ya kukanyaga. Sema tena, nimewapa amri ya kukanyaga na nini? Na nguvu zote za yule. Alafu anasema hakuna kitakachofanya nini? Hakuna kitakachofanya nini? Now, come here. Anasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Nani anakanyaga nyoka? Nani anakanyaga nge? Nani anakanyaga nguvu za yule muovu? Nguvu ngapi? Nguvu ngapi? Unafikiri kwa nini uweze kufanya hicho kitu? Kwa sababu umetii alichokisema. Umekamilika katika hilo. Na ukilifanya linafanyika kwa sababu umekamilika katika hilo. Kukamilika ni mchakato, sio swala la siku moja. Siku hadi siku unakuwa yule ambaye Mungu amekusudia kuwa. Unazidi kuwa mpaka unakuwa halisi kabisa Mungu duniani. Hamwezi kukubali hicho, hamwezi kama akili haijakubali. Na watu baadhi yenu mtabaki, kuna watu watachomoza. Haleluya. Akichomoza mtaanza kusema hii ni roho nyingine. Mtaanza kusema huyu anajisikia, lakini ndio anakamilika, ndio amekamilika hivyo. Na udhihirisho ndio utakaomuokoa. Haleluya. Nasema haleluya. Hebu fikiria, kuna kitu ambacho inabidi utafakari kwa akili ya kawaida tu. Hivi Yesu alikufa msalabani, yani Mungu achukue mwili, Mungu avae mwili, afe msalabani, kutokee nini? Tuwe hivi tulivyo? Sio kweli. Kuna kitu cha ziada hapa. Kuna kitu zaidi ya hapa. Hakufa ili tusali. Alikufa ili atutengeneze tuwe kama yeye, atuachie utawala duniani. Hii ndio maana inaitwa ni kingdom. Sema kingdom. Huu ni ufalme. Na watu wa ufalme huu lazima wawe tofauti na ufalme wa dunia. Tofauti yetu ni nini na dunia?
Hivi unaweza ukamuonyesha nini mtu ukasema mimi ni tofauti na nyie? Unamuonyesha kitu gani? What do you have? What do you have? Una kitu gani cha kuonyesha? What can you show? Anakuja sasa hivi Abdalla hapa, anakuambia tofauti yako wewe na mimi ni nini? What can you show? Unaweza kuonyesha kitu gani? Unaweza kuonyesha nini? Unamdhihirishia nini aone these people are different? Si mnanielewa? Mnanielewa ninachokisema? Alafu huwezi kujiita mwana wa mfalme, mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu anafanana na Mungu. Huwezi kujiita mwana wa Mungu na unakataa kuwa mkamilifu kama Mungu. Haiwezekani. Yaani unasema mimi ni mtoto wa Mungu, alafu ufanane na Mungu. Alivyo hauko. Impossible. Nyoka huzaa nyoka. Ng'ombe anazaa ng'ombe. Kuku na kuku. Mjusi na mjusi. Sasa wewe tuambiwe ni nani? Kama maandiko anasema kwenye waraka wa kwanza wa Petro 1:23, anasema mmezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, neno la Mungu, si ndio? Lidumulo milele, si ndio? Mbegu isiyoharibika. Tumezaliwa na Mungu. Kama nimezaliwa na Mungu, mimi ni Mungu. Najua hutaki, sababu dini imeukataza. Kama umezaliwa na Mungu, wewe ni nani? Kama unaamini umezaliwa na Mungu, wewe ni nani? Tatizo mnauangalia mwili wa nje, hamuangalia anazungumzia kitu gani. Roho yako ni Mungu, wewe ni Mungu. Amtaki. Muulize jirani yako, umekataa hata hii? Eti mamuulize, umekataa hata hii? Au wewe umekataa? Naelewa ninachokisema hapa lakini. Sasa ukifundisha hivi watu hawataki, wanataka mafundisho manyonge. Haleluya, tujitahidi tuingie mbinguni. Hamna habari ya kujitahidi. Mbinguni ni given, tunaingia tunaenda hata hapa na shaka. Tunaingia hata hapa na shaka. Ishi maisha haya uone. Sasa unapotafuta kuingia mbinguni huku umechoka hivyo inakusaidia nini? Ishi maisha hapa. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Ni maisha ya utakatifu, ni maisha ya ukamilifu ambayo yanaweza kuattract kila kitu ambacho Mungu alikusudia kwako kije ndani ya maisha yako. Sio maombi peke yake. Maombi lazima ya support maisha ulionayo. Haiwezekani maombi yakawa yanakwenda huku na wewe maisha yako yanakwenda huku, haviendani pamoja. Maombi ya support kile ulichoitiwa. Sawa sawa? Nasema sawa sawa. Kwa sababu Yesu akiwa duniani akiwa mkamilifu, wote tunajua hakukosa chochote. Hakukosa kitu chochote. Hakuishiwa, hakukosa, hakupungukiwa chochote kwa sababu alikuwa mkamilifu. Na kanisa tunapaswa kuwa namna hiyo, tuwe wakamilifu. Haleluya. Nasema haleluya. Unafikiri uko tayari kwa maisha hayo? Unaweza kuishi maisha hayo? Hebu nyosha mkono kuona. Uko tayari kwa hayo maisha? Una uhakika? Kitu kinachonisikitisha, mtu ametoka nyumbani, amekuja kanisani na hata hafuatilii kilichomleta, anawaza vitu vyake tu. Sasa ungekaa tu nyumbani ukawaza. Haleluya. Nasema haleluya. Si kama nasema kitu cha maana hapa. Si kama nasema kitu cha kukufaa. Nauliza, nasema kitu cha kukufaa? Eh? Na nataka kuweka tu vitu fulani sawa. Kwamba si niwekeje, lakini last Sunday nimesema kitu hapa, nafikiri na chenyewe kilitatiza baadhi ya watu kwamba hakuna mtu anaweza kuacha dhambi. Nilisema hiyo, sio? Okay. Yaani wewe umekaa tu hapo, mtu tu ameamua mwenyewe tu hapo, Kuanzia leo sinywi pombe. Nenda kawaulize walevi. Kwanza hapo kuna walevi wengi, mlikuwa walevi humu. Watu mlikuwa mnauchapa sana ulabu humu. Si ndio? Mnajua anachokisema. Hata wewe kuna kunywa sana. Uko na yumba? Kwa mfano bia ngapi uko unapiga wewe?
Mimi nilikuwa sinywi bia.
Unakunywa nini?
Nilikuwa nakunywa Long Island Iced Tea.
Nini?
Nilikuwa nakunywa Long Island Iced Tea. Cocktail.
Hapana. Unajua kila mtu tatizo lake ni tatizo la kila mmoja ni asili yake. Hata Mungu tatizo lake ni asili, hata sisi tatizo la asili. Huyu ni mwaya. Kwa anataka ajitofautishe. Longo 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 nini hapa? Cocktail. Cocktail ni nini? Mchanganyiko.
Ni mchanganyiko wa pombe kama tano hivi.
Kwa nini na nini? Kwa mfano
Kulikuwa kuna vodka. Nyingine nimesahau baba, muda mrefu.
ameacha muda mrefu. Sasa unasikia maneno hayo? Ulikuwa unatafuta nini ukija?
Nafurahi
Nilikuwa nakupa furaha temple ya muda.
ya muda.
Okay. Sasa ukimchukua mtu, niliwahi kukaa na ndugu yangu mmoja. Mimi ndo nilimshauri acha pombe ndugu yangu. This is too much. Yaani yeye akitoka kazini kama ana hela nyingi mfukoni atarudi nyumbani. Kama hana hela nyingi mfukoni haji nyumbani. Alikuwa yuko hivyo hivyo. Kwa hiyo anakuja ana drawer yake anafungua, anaingiza zile hela, anafunga, anabakisha za kwenda kunywea, anaondoka. Hiyo 10. Siku nyingine amekuja asubuhi, kumekucha kabisa, tumeoga, sisi tunaondoka, naye anaoga, anavaa, anaenda kazini. Anatokea baa. Yaani kila siku lazima anywe, kila siku. Wakati anarudi saa 8, saa ngapi? Kila siku lazima anywe. Nikajaribu, ni mtoto wa shemeji yangu, nikajaribu kuongea naye siku moja akasema, anko kuanzia leo mimi. Alafu yeye ni mkubwa kwangu sasa alikuwa. Kuanzia leo sinywi. Akaacha. Hanywi, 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 lakini rafiki zake si wako kule. Kwa anaenda kaa kule kule ba. Ameamua kuacha pombe. Akifika hivi, wakikaa hivi, wanakunywa bia, yeye anakunywa soda. Kwa anajikuta amemaliza ka crate pia ka soda hapo. Na yenyewe tena ikawa tatizo tena. Mwishowe wakaanza kumwambia, hii sasa kwa sababu umeshaacha acha, wewe unakunywa glasi moja hivi unaacha. Akarudi full sasa, akawa mbaya kuliko zamani. Sasa walikuwa wanaenda kuokota. Amerudi full. Kwa sababu hana uwezo wa kuacha. Kinachoweza kukusaidia ni kwamba dhambi huamui kwamba kuanzia leo siwezi. Unaingiza kitu chenye nguvu ambayo ni Kristo mwenyewe. Ukimuingiza huyo, hata hujui lini imeisha. Hujui ni lini umeshinda hicho kitu. Yaani unajikuta kama maisha yako ndio haya, kumbe kulikuwa na maisha before. Sio, umenielewa? Kuna kile kitu wanaita before and after, unakijua? Hata sura inabadilika. Si mnanielewa ninachokisema hapa? So lazima uingize Kristo kupitia neno lake. Na hii ninavyozungumzia utakatifu, sasa hivi akili yako inawezekana inagoma, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Inawezekana ukiamua kuanzia leo. Anza mchakato wa kuingiza kweli ya Mungu na kuamua kuliishi neno la Mungu kama lilivyo. Ndani ya miezi mitatu wewe sio mtu wa kawaida. Na utaanza kuona mabadiliko katika kila kona ya maisha yako. Utaanza kuona kwenye uchumi wako, kwenye ndoa yako, kwenye familia, kila mahala panabadilika. Kila mahala panabadilika. Kwa sababu gani? Umekamilika. Kristo ameingia ndani ya maisha yako. Usifikiri Yesu anakuja ndani ya maisha yako anakaa kwa sababu tulisema Yesu niokoe. No. Yesu anaingizwa. Mwambie jirani yako Yesu anaingizwa. Haingii tu kwa sababu umesema Yesu nakupenda. No, anaingizwa. Haleluya. Hili neno hili, hii hapa. Unapoingiza hii kitu kwa bidii ndivyo anavyozidi kuingia. Sio, umenielewa? Kwa hiyo usikae hapa unajibu, utakaa kanisani miaka mingi sana. Now listen. Mimi kwa nini nimekuja kugundua hiki kitu? Kwa sababu mimi nimeona watu niliowakuta kanisani. Nimeokoka, wananipokea. Wananifundisha hata jinsi ya kukaa kanisani. Si ukiingia kanisani, si ufanye nini hivyo. Hao watu maisha yao haijawahi kubadilika. Na wafahamu kwa sura na majina. Wanaomba sana. Huwezi kusema unaomba mbele yao, wanaomba. Lakini wanaomba nini? Ndio shida. Wanaomba nini? Mtu hawachukui muda kuliishi neno la Mungu, kulitafakari neno la Mungu na kuliweka kwenye maisha yao. Hawachukui muda.
Yeye akija kanisani pale amekariri maandiko tu ya kushuhudia, amesema moto na nini na nini, hayo ya moto moto hayo na nini. Alafu akija hapo maombi yake ni ya ajabu ajabu, ni kelele kelele, anaondoka hapo, alafu unamuona kama yuko on fire. Niliwapa mfano zamani kabla sijajua kuomba mimi, nikaenda kanisani. Kuna jamaa mmoja alikuwa muuza machungwa, anaitwa Paul. Paul wale wanachonga hivi, anakuwa anachonga Mchaga, kijana mmoja wa Kichaga. Yeye ni matunda, ana toroli yake, anazungusha matunda, lakini kila ibada yuko kanisani. Kila ibada amepaki nje toroli, yuko kanisani. Kila ibada, au amemwachia mwenzake kule amemsimamia, yeye yuko kanisani. Kila ibada yupo. Kila ibada katikati ya wiki, iwe maombi ya asubuhi, yupo Paul. Ana bidii kupita kawaida, lakini maisha yake hayabadiliki. Kwa sasa nikashindwa. Baadaye nakumbuka tukiomba, mimi nikisema maneno mawili nimeishiwa. Kwa Paul anaomba kwa hata iwe masaa mawili non stop hivyo hivyo. Sasa mimi nikiishiwa nilikuwa nakuwa karibu naye tu. Hapo mimi nasema amen. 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 Kumbe nilikuwa naitikia vitu vya hovyo. Baadaye nikaja kujua hata maombi yenyewe hajui, ni kelele, ni munkari, ana munkari, ana munkari kweli kweli. Siku moja nikamsikiliza, nilijuta. Siku moja nilimsikiliza tu anavyoomba. Hii kweli sawa hii? Siku nilipoanza kusoma Biblia, nilipoanza kujua maandiko, ndipo nilijua tatizo la Paul. Nilijua Paul hajawahi kuwa na Mungu ndani. Na baadhi yenu hapa inawezekana mpo watu ambao mnajitahidi, leo lazima iwe ni mwisho. Maisha ya wokovu sio ya kujitahidi, inabidi yawepo. Haleluya. Nani huwa anajitahidi kula? Si kula ni safi kabisa. Haujitahidi kula. Nani usingizi ukija unajitahidi kulala? Unalala tu. Ndivyo maisha ya wokovu yanatakiwa kuwa. Sio unajitahidi kila kitu, unajitahidi kila, no, no, no. Lazima iwe ni natural. Nasema na mtu mahali hapa. Nasema na mtu mahali hapa. Sasa nikagundua Paul anaishi maisha ya tabu na nini, haendelei, hasongi mbele. Sasa maisha ya wokovu sio natural kwake. Na Kristo sio halisi ndani yake. Anajitahidi tu. Na anajitahidi hasa. Unaweza kuwa unakuja morning glory hapa, unakuja ibada zote, unakuja maombi na nini na, lakini maisha yako hayabadiliki. Kwa sababu gani? Hujawahi kukiishi kitu halisi. Ukianza kuishi kitu halisi, kuna mambo yanabadilika na maisha yako. Muulize jirani yako anakuelewa haya. Tuache hizi mbwembwe, njoo mafuta haya, fanya hiki, piu mwaka huu ni acha mbwembwe. Hivi vitu ni halisi sana. Simple, hivi kirahisi tu, rahisi sana. Vinawezekana. Hauna haja ya kustruggle, kupambana uone, kwa sababu wengine watafasiri anointing au upako ni zile vurugu, zile mbwembwe kama kashikashi. Nasema hey, ana upako. Sio maana yake. Upako ni Kristo ndani yako. Upako ni Roho Mtakatifu ndani yako. Sio lazima uwe na vurugu. Tunatofautiana. Pastor Naomi huwa anafundisha somo la huruka. Kila mtu ana huruka yake bwana. Huwezi kuona Roho Mtakatifu anavyotumia huruka zangu sio vile anavyotumia za kwako. Watu wengine mmechangamka muda wote utafikiri mmeramba pilipili. Sio lazima wote tuwe hivyo. Sio, umenielewa? Sio lazima wote tuwe hivyo. Wengine wamechangamka sana, wengine kidogo. Sawa sawa. Wengine hata kuongea ni wazito. Wengine anaongea mfululizo, yani hata anyamazishwi. Betri haishi. Haleluya. Lakini la msingi ni utakatifu. Sema utakatifu. Sema tena. Sema tena. Naomba usimame. Kwanza ngoja. Nimeeleweka? Eh? Nimeeleweka? Nimeeleweka? Au usije ukajidanganya. Jana nimeona mtu ameandika kwenye group, naingia kwenye maombi makali vibaya sana. Ai! Nikashtuka sema haya maombi yatakuwaje haya? Unaingia kwenye maombi makali sana. Maombi makali yakoje? Maombi ni maombi. Maombi yoyote ambayo yanavuviwa na Roho Mtakatifu yana matunda. Haijalishi. Unajua maombi makali mtu sasa hii inaonekana ni tabia ya mtu. Hatukatazi mtu kuomba hivyo. Lakini kuna mwingine yuko tu hivi. Lakini ndo anapanda kweli kweli hapo. Yaani yuko kimya kimya hivi anasema taratibu, lakini vitu vinashuka. Roho Mtakatifu anampa. Tunatofautiana, uwezo kusema huyu sio moto, moto huyu. Sio kweli. Haleluya.
Mimi tangu nimeanza kuhubiri sijawahi kuwa na mbwembwe kwenye sauti yangu. Mimi sauti lafudhi yangu ni hii, naongea hivi hivi. Lakini simeleta impact kwenye maisha ya watu. Lakini kwani niliwahi kusema niliwahi kufanya hivyo mimi? Sina sababu. Haleluya. Na ndio maana watu wanatafuta ukiroho ambao haupo. Kwa sababu unakuta utakatifu wa kutengeneza kwa macho, achana na ujinga huo. Oh, haleluya. Baba. Hizi zote ni mbwembwe. Hakuna roho hapa. Hapa kuna pepo. Mambo maneno mambo gani? Kuwa genuine. Na Mungu anaweza. Sema Mungu anaweza. Mwambie na mimi naweza. Haleluya. Nasema haleluya.